Ya shifa wenyewe wanaziita, si kuna aya tu kadha wa kadha. Kwa hiyo sio Qur'ani yote, anateua aya tu, baadhi ya aya anafanya kazi ile kusoma. Imethibiti Waislamu, kisa maarufu sahihi, mtu katafunwa na nyoka, tiba yake Suratul Fatiha ndio iliyofanya kazi ya kumtibu yule. Al-Fatiha imesomwa akatibiwa. Sidiki akiwa ndani ya pango na Mtume Muhammad salama anazuia shimo ili nyoka asitoke, kama kuna hatari yote kumdhuru na mtu sama, nyoka akaja akamtafuna yeye, lakini akiwa chini yake Mtume salama katibiwa. Hapakuwa na miti shamba mule zaidi ya Qur'an alikuwa naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasoma akamkamata pale husika, mambo yakawa mazuri, akapoa kabisa. Kwa hiyo wanaosema min litab'idh ni kuonyesha wazi kwamba sio kila aya, ni baadhi ya aya ndizo ambazo zinaonyesha wazi kwamba zinafanya kazi ya tiba katika mwili wa mwanadamu. Wamepita hivyo baadhi ya wanazuoni wengine, lakini kauli inaonekana ni nzuri zaidi kuikamata yenye kuondoa shaka na maneno matukufu ya Allah, basi min li bayanil jins, kwamba Qur'ani yote inafanya kazi hiyo. Qur'ani yote yote inafanya kazi hiyo. Kuzidiana baadhi ya aya katika baadhi ya mambo kwenye nguvu fulani, kesi nyingine, lakini Qur'ani yote inafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tumeteremsha Qur'ani ambayo ndani yake kuna shifa na kuna rahma, kuna ponyo kwa maana dawa, na kuna rahma kwa maana kinga. Rehma kwa maana kinga, mtu ambaye hajadhurika asiweze kudhurika. Lakini hayote lilmu'minina, kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala haiwazidishii chochote madhalimu wote wasiotaka haki, wanaojua haki wakaikataa, haiwazidi isipokuwa ni khasara. Imesema dhalimina, haikusema kafirina, haikusema mushirikina, imesema wala yazidu dhalimina ila khasara, haiwazidishii madhalimu ila ni khasara tu. Dhalimu kullu man arafa alhaqa, kila aliyetambua haki wa khalafa, akaenda naye kinyume, huyu ni dhalimu. Kwa hiyo haitomsaidia. Anayesali lakini hayupo, anasali lakini hayuko makini na ibada yake ya sala, mambo mengine mengi anayapuuza, itashindwa kupa msaada Qur'ani. Haimzidishii dhalimu isipokuwa ni hasara tu. Anasema katika tafsiri yetu ndani ya kitabu, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un lilqulubi min aljahli, tumeteremsha katika Qur'ani ma huwa shifaa, ambayo ndani yake hiyo Qur'ani ni shifaa, ni ponyo, lilqulubi, kwa ajili ya nyoyo, min aljahli, kutokana na aljahli, ujinga. Ukisoma Qur'ani bwana hautokuwa mjinga. Walkufri, na ukafiri, wa shaki, na shaka. Wa ma huwa shifau lilabdani, na pia Qur'ani ni ponyo kwa miili. Idha raqaita bi, utakafanya ruqya, kujitibu kupitia Qur'ani. Wama huwa rahmatul mu'minina, na pia tumeteremsha kwamba Qur'ani ni rehma kwa waumini. Al-amilina bihi, wenyewe kuifanyia kazi ya Qur'ani tukufu. Wala yazidu hadha alqur'anu alkufara illa hilaka, haiwazilishi chochote Qur'ani makafiri isipokuwa ni kuangamia tu. Khasara kwa maana ni kudidimia na kuangamia tu. Wala yazidu hadha alqur'anu alkufara illa hilaka au halaka, ni kuangamia tu basi. Lianna simaahu, kwani kuisikia hiyo Qur'ani kwa wao basi yaghidhuhum, kule kusikia Qur'ani, basi Qur'ani yani yaghidhuhum, inawachukiza, inawatia hasira, inawatia kibri, inawatia jeuri. Yaghidhuhum, kila wakisikia basi inawafanya wao wawe na kibri zaidi. Wayaziduhum takdhiban, na inawazidisha zaidi wao kuwa na ukanushi, yani kupinga. Wa iradan anhu, na kuipuuza. Bas kila wakisomea wao kinachoongezeka pale ni chuki binafsi zinazidi kuwa kubwa, lakini pia ukanushi unakuwa mkubwa, kupinga au kuipuuza kunakuwa kubwa zaidi. Bas hayo ndo kwao ndo waliokuwa nayo, hakuna jingine.
Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sasa Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, huyu mwanadamu ambaye anapinga maneno matukufu ya Allah, ambao ndio mwongozo wake, ndio dira yake ya kuweza kujielewa na kuishi vyema katika ardhi hii, Allah tabaraka wa taala anapomneemesha na kumpa neema hapa duniani ni tofauti na pale ambapo anapomwondosha ile neema kwake yeye, anakuwa katika hali gani? Hii aya unaweza kujiuliza, kwani kuna mnasaba gani? Ngoja tuisome tukuoneshe mnasaba. Aya tunazungumza tena, narejea tena kusema Qur'ani inafungamana, inawiana, inaoana sura kwa sura, maudhui kwa maudhui, aya kwa aya. Allah anasema wa idha an'amna 'alal insani, na pindi tunapotoa neema kumneemesha mwanadamu. Wa idha an'amna 'alal insani, tunapomneemesha mwanadamu. Alif wa lam huna wanasema al-insan lilistighraq aljins, kuonesha kwamba hawa ni wanadamu wote. Lakini wengine wanasema hapana, hii inaashiria ni wanadamu, lakini wale ambao wanazungumzwa katika aya ya nyuma huko wenye sifa ya dhulm, kufar, mushrikun, ndio wanaoingia hapo, lakini muumini hawi hivi. Tafsiri unaiona mbele, kwa sababu mwenye sifa ya kupuuza na kutojali si muumini, asikuwa muumini. Ndio maana ikaja hapa mbele, wa idha an'amna lilinsani, tunaponeemesha, kutoa neema kwa mwanadamu, a'rada wa na'a bijanibi, yani badala yeye sasa kusogea karibu kwa yule aliyemneemesha, aliyempa hilo aliyokuwa nalo, yeye maskini ya Mungu inampa kiburi. Akineemeshwa neema ya siha, ana afya nzuri, ana amani ya kutosha, ana mazingira mazuri, anaponeemeshwa mwanadamu basi a'rada, hugeuka, kwa maana hupuuza, anashindwa kujali, wanaa bijanibi, na hukaa kando, yani anamuacha Mola. Sasa anabaki kudepend upon himself, anajiyeye mwenyewe sasa, anajiona ndo kila kitu. Innal insana la yatgha, mwanadamu huwa na jeuri bwana, huwa na kibri. An raahu staghna, anapojiona na kajitosheleza kwamba mimi sihitaji, afya ninayo, mali ninayo, na sulta, nini tena zaidi hapo? Kwa hiyo hii humfanya kuwa na jeuri, wana bijanibi, hukaa kando, hana habari na Mola, anafanya anavyotaka yeye. Hii ndio sifa ya mwanadamu. Neno naa bimaana bauda. Kwa hiyo wanaa bijanibi, hukaa kando, hukaa mbali na Mola wake mtukufu, kwa kuwa tu Allah amemnemesha. Wa idha massahu sharru, na pindi sasa anapoguswa na shari, neno massa inamvaa shari, kwa kuwa alipokuwa na neema kubwa hakumjua Mola. Sasa inapomkuta shari na Mola hana katika nafsi yake, hamjui Allah, anakuwaje? Kana yausa, anakuwa mwanadamu huyu ni mwingi wa kukata tamaa, ni mwingi yausa, ala wazni faul, ni mwingi wa kukata tamaa. Anakata tamaa ya rehema ya Mola wake, atafanya mambo ya ajabu ajabu, hawi mstahamilivu tena, anaweza akajidhuru, anaweza akaona yeye basi. Ndiyo sifa ya mwanadamu aliyekosa dira katika maisha yake, hana Mola. Haya ndio kwa anayafanya. Wa idha masau sharru kana yausa, anakuwa ni mwingi sana wa kukata tamaa katika maisha yake. Si mtu ajirembea kisumi chezani, ajitupa baharini, ni mtu ambaye hana Mola hapo awali. Allah kamnemesha, kampuza. Anapojaribiwa sasa arejee kwa Allah kumtaini, kumfikisha, Huyo anakufuru zaidi. Wa idha massahu sharru kana yausa, mwanadamu huyu anaposibiwa, napomfika shari na kumvaa shari, anakuwa ni mwingi sana kukata tamaa. Anasema katika tafsiri yetu ndani ya kitabu cha Al-Mukhtasar fi Tafsir al-Quran, wa idha an'amna lil insani bi ni'matin, tunapomneemesha mwanadamu neema yoyote. Wa idha an'amna 'ala al-insani bi ni'matin, tunapomneemesha mwanadamu neema yoyote, mithlu siha, mfano afya, kaneemeshwa afya mwanadamu, walghina, na utajiri, akawa mashallah Allah amempa, si mja aliyekuwa na ufakiri, ni mja mashallah Allah kampa. Arada an shukrillahi, basi mwanadamu huwa anakaa pembeni, anapuuza na kumshukuru Allah, anashindwa kumshukuru Allah kwa neema hiyo ambayo amempa, hamshukuru Mola wa taati, wala hamtii tena Allah. Shukran raddu bil jamil, kufanya matendo mazuri. Raddu bil jamil, athanau ala lisani wa raddu bil jamil, ulimi wako uoneshe kumshukuru Mola, lakini pia matendo yako yafanye vyema, fuata maagizo, acha makatazo. Hii ndio shukrani tukufu kwetu sisi kwa Allah kwa neema ambayo tupa. Hutembei, Allah amekuwezesha. Huoni, Allah amekuwezesha. Yani kila ukifanyacho ni taufiki yake Allah kwa wewe. Kwa nini basi usimshukuru yeye? Yeye mwanadamu anapomneemesha Allah katika aina ya uzima au utajiri, basi anashindwa kumshukuru Mola na kwa kumtii kwa yale ambayo yeye Allah ameelekeza. Watabaada takabburan, na yeye hujitenga kwa kiburi na jeuri na mkomolo wake. Wa idha asabahu maradhun au faqru, anaposibiwa na maradhi au fakiri, wanahwima, na mfano kama huo, kana shadida alqanuti wal ya'si min rahmatillah, anakuwa mwingi sana wakata tamaa, yani mwingi sana alqanuti wal ya's. Katumia neno mawili hapa, yaus, qanut, anakuwa ni mwingi wakata tamaa, wal ya's min rahmatillah, na kukimbia kabisa kwenye rehma za Allah tabaraka wa taala. Anakata tamaa kabisa kabisa na kujiweka mbali, yani kuto kuangalia kwamba kuna rehma ya Allah itakuja, akasubiri kabisa. Anakata tamaa na anakosa kabisa subira katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakosa madamu kwa kuwa tangu mwanzo hana Mungu, kwa anapotainiwa basi anafeli zaidi. Haya ya maisha si maisha ya mwanadamu kukaa katika ardhi hii, lazima awe na mwega, na mwega ni Allah. Ama ukikamata mwega ni kiumbe, ukikutwa na mtihani wote ule, kiumbe hawezi kuondoshea, utaumia zaidi. Kamata Allah, hakuna mwingine. Qul, Muhammad, sema kuambia hao nani? Makafiri washirikina ambao wamekuwa na sifa ya kuamini kwamba haya tunayafanya sisi kwa mujibu wa imani yako unavyoeleza wewe, basi asingetaka Mungu tusingefanya. Tumefanya, Mungu ametaka tufanye. Asingetaka yeye, sisi tusingefanya. Kwa hiyo tuachiwe. Sasa wanaenda zaidi katika kukataa neema na kuwa na kiburi cha kutaka kuleta interpretation ambayo sio sahihi. Allah anasema qul, Muhammad, sema kuambia wao, kullun, tanuni hapa tanwin iwad ni badala, mudhafu ilaihi kaondoshwa, akabakia mudhafu peke yake. Tanuni hiyo kwa sababu kuna mudhafu ilaihi kaondoshwa, kwa hiyo tanuni iwad ambayo kullu fardin, kila mtu, yaamalu ala shakilati, anafanya kwa mujibu wa matakwa na tabia na mwenendo na hali ambayo inamruhusu yeye kwa nafasi yake anavyojiona. Farabbukum, basi Mola wenu Allah mlezi, a'lamu, ndiye anayejua, biman huwa ahada sabila, Yule ambaye ameongoka zaidi katika njia ya sawa, Mola yenu anayejua zaidi.